Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Katika welcome back ya Queen Elizabeth Miss Tanzania 2018 2019, pia mama yake kama unavyojua tena bana yuko hapa. Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Safi kwema.
Kwema.
Umependeza sana.
Asante, na wewe pia umependeza.
Nashukuru pia bana, wa Prince bi mkubwa kaniambia nimependeza, so usione wivu mwanangu. Mama, mnasherehekea kurudi kwa Elizabeth. Alipambana sana huko China ambapo alipokuwa ameenda kushindana kwenye Miss Tanzania 2018 2019. Yeye ni Miss Tanzania, so alikuwa ameenda kuwakilisha taifa la Tanzania kwenda Miss World, lakini bahati mbaya kuweza kuingia kwenye top 5. So wewe baada ya Elizabeth kushindwa kuingia top 5 ulijisikiaje?
Mimi kama mzazi kweli wa Queen Elizabeth Miss Tanzania nilijisikia vibaya. Ila hilo swala mimi liko nje ya uwezo wangu. Ndio.
Vipi voice call, I mean WhatsApp call, zile video call zilikuwa ziishi? Mama, hao watu wananitia hofu sana, yani hivyo zilikuwa ziishi kweli?
Watu wapi hao?
Au kuko kwenye mashindano alipokuwa?
Ndio, ushindani ulikuwa ni mkubwa. Mkubwa sana ushindani.
Kwa hiyo WhatsApp calls zilikuwa nyingi sana.
Ndio.
Elizabeth ni mtoto wako ngapi?
Ni mtoto wangu wa pili.
Mtoto wako wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo wa kwanza ni wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Ni wa kiume. Kwa hiyo amemchunga sana dada yake.
Hapana, Queen Elizabeth ni msichana ambaye anajitambua. Ndio.
Mara nyingi ukiongea na Queen Elizabeth anakwambia mama yangu mimi ni nguzo yangu kubwa sana kwa sababu amenisimamia since huko sijui Miss wapi, Miss Kinondoni mpaka this time Miss Tanzania, na nimekwenda kujaribu Miss World japokuwa nimeishia hapo, lakini mama yangu ni nguzo kubwa sana. Vipi katika malezi?
Katika malezi Queen Elizabeth ni mtoto ambaye ni mtoto wa kanisani. Ni binti ambaye ameokoka, anampenda Mungu. Kama ulivyoona hata hapo kwenye sherehe yake kuna wawakilishi wa kanisa lake ambao ni Ufunuo kwa bendera. Yeye ni mtoto ambaye ameokoka. Kabla ya kuanza hata mambo ya mashindano alikuwa ni binti ambaye anakaa kanisani, langoni mwa kanisa akipokea wageni. Na mpaka saa hizi anampenda Mungu, ni binti ambaye ameokoka. Na pengine naweza kusema kwamba sio kwamba wale mamisi wengine waliopita ni kwamba wampendi Mungu, lakini Queen Elizabeth ni binti ambaye ni wa kipekee. Hawezi kukuta kwamba Miss Tanzania aliyookoka ni huyu binti wa kwanza Tanzania nzima. Sisi kuona Miss Tanzania aliyookoka. Na sisemi kwamba wale mabinti wengine ambao walishindana Miss Tanzania wakashinda ni kwamba wao wana dhambi. Hapana, wana dhambi kutokana na dada pengine maadili yao ya dini. Maana ile tuko dini tofauti tofauti katika nchi yetu. Na kila mtu yuko huru kusali dini yake. Ndio hivyo.
Mwanao Queen Elizabeth, tumejaribu hapa kumdadasa dadasa kuhusiana na swala zima la mahusiano, amekataa kuzungumza. Je, akikuletea mchumba kama ni superstar, I mean ni msanii hivi, wewe kama mama utakubali au?
Queen Elizabeth ana yani jinsi katika maongezi yake ni binti ambaye nimemkuza mimi mwenyewe, nimemzaa mwenyewe na nimemkuza. Yeye anataka mchumba ambaye ni mcha Mungu. Mchumba ambaye anayemtukuza Mungu na anayemhitaji.
Miss Tanzania 2006 alikuwa ni Madam Wema Sepetu, lakini kumekuwa kuna rumors nyingi sana kutokana na ile tabia zake zile nini za kwenye mitandao and stuff like that. So watu walikuwa wakimpinga sana. So bi mkubwa Elizabeth akiwa na tabia kama za Wema, vipi hapo?
Hapana, Wema sio kwamba yeye ndo ana dhambi sana. Wema ni mtoto mzuri sana tu. Ni kiasi tu cha kumrekebisha tu. Yeye ni mwanadamu na wanadamu huwa tunaanguka. Sio kwamba Wema yeye ndo ana dhambi sana nchi nzima. Hapana, Wema ni mtoto mzuri tu. Hata Queen Elizabeth huwa tunamrekebisha, japokuwa yeye huwa anapenda kumcha Mungu maisha yake yote.
Basi sema na wanaomsema vibaya Wema Sepetu.
Nasema na wao wanaomsema Wema Sepetu. Wema Sepetu sio kama ni mtoto mbaya. Hapana, ni mtoto mzuri sana. Ni binti mzuri sana. Sawa. Wema Sepetu ni mtoto tu ambaye anaweza akashaurika. Yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Na sio kwamba Wema Sepetu eti yeye ndio ana dhambi nchi nzima. Hapana. Mimi ndo nalikataa.
Hapa leo nimegundua kitu kimoja kwamba Queen Elizabeth ana kipaji kingine cha kuimba. Je, before hajawa Miss Tanzania ulishawahi kugundua hichi kitu?
Ndio, kipaji hicho anacho cha kuimba. Wakati akiwa mdogo alikuwa akipenda sana, alikuwa anakaa kwenye TV. Yeye alikuwa ni mtoto ambaye hapendi makundi. Alikuwa anapenda kuangalia TV, tamthilia za kizungu, sawa. Alikuwa anapenda sana nyimbo za kila Rihanna na Beyonce. Ndio alikuwa anapenda sana kusikiliza hizo nyimbo. Na ndio alikuwa kaona nani nyimbo zile zikiimba naye anaimba. Yeye anapenda kuimba nyimbo za Kiingereza.
Swali kuhusu ana mpango gani na kipaji chake siwezi kukuuliza wewe kwa sababu nitakuwa nimekupa mzigo mkubwa sana. Sema na Watanzania, sema na SamMisago this time.
Kuhusu kipaji cha Miss Tanzania, ni Watanzania wote tunatakiwa tuwajibike kukuza hichi kipaji cha Miss Tanzania. Maanake Tanzania ni nchi yetu wote. Queen Elizabeth ni wa nchi nzima Tanzania. Ni mtoto wetu wote, ni kijana mwenzetu. Kwa hiyo inatakiwa tumsupport na tushirikiane naye.
Thanks for your time, ma'am.
Asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.